Tatizo tunaomba kama vile manabii wa Baali, tunajikatakata, lakini hatuishi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu. Ukitafuta Mungu akufurahie, lazima utembelee neno la Mungu.
Katika kitabu nini?
Inasema cha waraka wa kwanza wa Petro ni sura yake ya 3 kwa mstari wa 10.
Bibi.
Biblia inasema nini? Neno ya Mungu inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aufuate sana, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Anahubiri kwa sauti ya imani, maneno ya uzima, nyimbo za tumaini. Karibu nyumbani, mahali pa baraka, karibu kwenye channel Sophie Lemera.
Shalom shalom, ndugu katika Kristo, na wasalimu wa mjambo mahali mlipo, ni pamoja na ndugu yenu Evangeliste Julien. Tunashukuru Mungu kuwa pamoja kwenye channel hii ya Sophie Lemera ili tuweze kusikia mafundisho ya Mungu, ya neno la Mungu, ili tuweze kusikia pamoja neno la Kristo. Ndakusihi wewe ambaye ndiye ya mara kwanza kuweza kusubscribe ili uwe unapata mafundisho zaidi kwenye channel hii, na utalike na kushare kwa watu wengi ili kwamba hii mafundisho iweze kuwafikia. Mungu akubariki utakapofanya kazi hii. Kwa hiyo leo Mungu alipenda tuweze kuchangia pamoja mafundisho haya katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ni sura yake ya 3 kwa mstari wa 10. Utasoma pale 1 Pierre chapitre 3 verset 10 mpaka 12. Kwa Kiswahili ni Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema nini? Neno ya Mungu inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aufuate sana, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Somo yetu inasema mambo tatu yanayozuia maombi yetu. Mambo tatu ambayo inazuia maombi yako. Mambo tatu ambayo inaweza zuia maombi yangu Mungu asiyasikie. Mungu atusaidie sana ndugu katika Kristo. Wewe ambao uko unanifuata, inawezekana kuwa uko muombaji kama mimi. Inawezekana kuwa unaamini Mungu kwamba tukimuita anaitikaka. Tunajiswali sababu gani tumeomba muda mrefu lakini hatupate majibu. Biblia iko wazi katika kitabu ya Yakobo inasema kwamba munaomba hamujibiliwe sababu munaomba vibaya. Munaomba kwa ajili ya kutimiza tamaa zenu. Lakini kumbuka maombi Yesu alikuwa akiomba kwenye msalaba. Alimwambia Baba, na mapenzi yako ifanyike. Nitafuta nikwambie kwamba wewe ambaye ni muombaji halisi, wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, umepewa kitabu ambao ni Biblia ili kwamba uwe unaisoma usiku na mchana, uwe unaitafakari usiku na mchana, isitoke kinywani mwako. Njoo utafaulu na kusitawi katika kila mambo. Wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, Biblia imekusisitiza sana neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako.
Hapo ndipo Kristo naye atakuja na kushirikiana na wewe, na chochote kile utakachokiomba utapata kujibiliwa, utakipata. Tatizo tunaomba kama vile manabii wa Baali, tunajikatakata, lakini hatuishi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu. Ukitafuta Mungu akufurahie, lazima utembelee neno la Mungu inasema nini. Mwa hii situation, mwa hii hali ambayo niko nayo, mwa hii shida niko nayo, kwa hii problemu niko nayo, neno ya Mungu inasema nini? Shida ni kwamba watu tunahitaji kujipigania. Tunahitaji kujipigania, lakini nakwambia kwamba hata ujipiganie namna gani, hauwezi ukapata suluhisho. Suluhisho ambayo hailete machozi, hailete manunguniko, ni Mungu peke yake, ni Yesu Kristo. Na kutangazia usome hii waraka wa Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 10 hadi 12. Utakuja kugundua kwamba mule muko kitu kinasababisha Mungu hakujibu yake. Biblia inasema nini? Kwa maana atakaye kupenda maisha yake. Eske kweli unapendaka maisha yako? Kama unapendaka maisha yako, sikia kila ambacho Roho wa Mungu iko nasema na wewe. Kama unapendaka ukuwe mzuri mu maisha na wewe ufurahi sa wengine, upate sa wengine, ufikie wewe wengine walifikiaka. Sikia venye neno ya Mungu iko inakuambia, mpendwa. Aseme na kuiona siku njema. Kama unapenda siku zako zikuwe za utamu, zisikuwe za machozi, kama vile uko nalia kila siku, kama vile uko najisikia manunguniko, roho yako inafadhaika. Biblia inasema nini? Uzuie ulimi wako kusema mabaya, na midomo yako isiseme hila. Ndugu, nilipenda nikwambie kwamba wewe peke njo mchawi wa maisha yako. Umemwamini Yesu Kristo, hakuna mtu mwenye na uwezo ya kuja kukuchawika, ya kuja kukuharibisha, ya kuharibu maisha yako. Weye peke njo unaharibu maisha yako. Unaharibu namna gani? Maneno ambayo unasemaka, yenye midomo yako inashindaki kunaongea juu ya maisha yako, njo vimeharibu maisha yako, njo vimeharibu kesho yako. Kila siku najisemaka ako mabaya, kila siku nakuwa kuko najitamkako vitu vyenye haviko vya mzuri. Biblia inakwambia usiseme, midomo yako isiseme mabaya. Wapendwa katika Kristo, tuko tunaomba Mungu, tuko tunaenda lilia Mungu, tuko tunafunga, tuko tunaenda kumamilima kutafuta uso wa Mungu. Jibu haziku yake. Lakini utakutana sie peke tulishaka funga maisha yetu na maneno ambayo tunasemaka. Kuna watu hapa banasemaka habiwezi wezekana, mie hivi vitu nivifiki, mi sitaolewaka, sitaolewa mwa masiku, sina mpango ya kuolewa. Ile kazi siwezi ifanya, siwezi na mimi kufikia kupata ile kazi. We peke unaomba Mungu, lakini maneno yako yenye iko natoka kinywani mwako yo peke iko naweka kufuli katika maisha yako. Nilikuwa naongea kusema kwamba hivi, jambo ya kwanza, zizuize sana na maneno unayotamka katika kinywa chako, sababu ile maneno ni kufuli, ile maneno ni funguo pia. Nilipenda niambie mtu mmoja, Biblia inasema atakachofunga mwanadamu hapa chini ya jua, mbinguni pia kitafungwa, na atakachokifungua mwanadamu mbinguni kitafunguliwa. Sasa kama umefunga maisha yako na maneno, mbinguni haiwezi kuwa fungula venye wewe ulifungaka. Na kama umefungula maisha yako kwa maneno, mbinguni nayo itaapuye na ile fungulo ambao wewe umefungula. Sasa kuna watu wanajua kufunga lakini hawajui kufungua. Nilipenda nikuambie kwamba kuanzia leo jifunze kunena mema, kunena mazuri katika maisha yako, na utaona siku zako zinakuwa njema, na utaona maisha na majibu yako inaanza kufanyika. Mungu atusaidie sana.
Jambo ya pili ambayo Biblia iko nasema, sababu Biblia iko wazi, inasema hivi, na aache mabaya atende mema. Ila ni kitu ya pili. Ndugu yangu katika Kristo, Biblia inasema apandacho mtu ndicho atavuna. Leo tuko na shida kabambi sababu tuko tunapuuzia neno la Kristo kufikiri kwamba Mungu haiko natuona. Nilipenda nikwambie kwamba hata kama unaweza puuzia leo vyenye unafanyaka mabaya ambao kunatendea watu, mimi natafuta nikwambie kwamba kila tunachokifanya, iwe kwa mtendo, iwe kwa mema, iwe kwa mabaya, ni mbegu tunakuwaka tuko tunapanda. Acha roho mubaya, acha kuwazia watu mabaya, acha kuwatendea watu mabaya, acha kuharibu watu, acha kwenda kuchonganisha watu, acha kwenda kuteta wengine. Biblia inasema hivi, aseme na tuache mabaya tuyatende mema. Kuko watu waliumbiwa kutenda tu mabaya maisha yake yote, hakuna kizuri ambacho anaweza penda aone kumwingine. Nipenda nikwambie kwamba ile ni kizuizi hasa kinachozuiza Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Na wengi wako kanisani, wengi ni wajakazi wa Mungu, wengi ni watumishi wa Mungu. Utakutana na ubiri, anatabiri, anafundisha, ni muimbaji, lakini bado angaliki anatendea watu mabaya. Biblia inasema amri kubwa tuliyopewa na Bwana ni kupenda ndugu zetu kama vile tunavyojipenda. Tendea watu mema, mema haiozake. Mema ndio itakufunguliaka milango katika dunia hii. Ndugu yangu katika Kristo, Biblia inasema kwamba mema ni kitu cha muhimu sana katika maisha. Watu wengi ambao wako na faulu katika hii maisha ni watu wenye walitendeaka wengine mema. Mabaya unayoyatenda inakufungia milango ya mingi. Ule mwenye ulitukanaka jana, leo unaanza sikia haya ya kumlomba. Ule mwenye ulikoseaka jana, leo unaanza sikia uko na aibu ya kumsogelea. Ule mwenye ulichekaka jana, leo unaanza ishiwa ukimuona. Uko mkanisa, uko nabii, uko mtumishi, lakini mabaya yamekupita na uko naomba Mungu kunyumba mkanisa, wewe unaruka ruka, sio unajazwa, lakini ukifika nyumbani wewe wa kwanza kumtusi, wewe wa kwanza kumkosea adabu ndugu yako, jirani, mume wako, mke wako. Mungu akusaidie uache mabaya, sababu iko nafunga, iko nazuia sikio ya Mungu kusikiliza maombi na haja ya Mungu wako. Jambo ya tatu, Biblia inasema tutafute amani na tuitafute sana. Kutafuta amani na watu ni kitu ya muhimu sana kwa mtu ambaye ni Mkristo. Ni kitu ya muhimu kusudi uishi katika dunia hii. Hii mambo ambayo Mungu anatuambiza. Sawa, ukikuwa na amani na mtu hautamsengenya vibaya. Ukikuwa na amani na mtu hautamsema mabaya. Ukikuwa na amani na mtu hautasikia wivu. Ukikuwa na amani na mtu hautakuwa na chuki naye. Ukikuwa na amani na mtu hauwezi kuwa na baya yoyote ile juu yake. Unaona? Yaani kukosa amani na watu ndio vinatumaka mabaya ya mingi tunayafanya. Tena mabaya yenye iko ndani ya moyo. Mabaya yenye iko ndani ya moyo tunaifanya sana sababu ya kukosa amani na watu. Lakini nakwambia kwamba tunapoenda kuomba Mungu, tunapoenda mbele za Mungu, Mungu anaonaka roho zetu, anaona nia ya moyo wetu. Mungu anajibu maombi kulingana na nia ya roho zetu. Na ndiyo maana Mungu hakwendaka ikaa mu nyumba zilizojenga na watu, hakwenda ikaa mu nyumba ambazo zilifanyika na mikono ya watu, lakini alienda kaa ndani yetu. Unajua ni sababu gani?
Ni sababu alijua kama vibaya vyote vinafanyikaka ndani yetu. Mbele tuyatende mabaya, moyo wetu ndio inakuwaka iko inafikiria mabaya. Ndio maana Mungu hawezi kumficha kitu, sababu anaonaka nia na mawazo ya kila mmoja. Mungu akubariki ndugu, useme maneno mazuri juu ya maisha yako, usitende mabaya na utafute kuwa na amani na watu. Ukikuwa na hii mambo tatu, utaona maisha yako iko mzuri, hautajaa manunguniko. Leo magonjwa mengi imeingia ndani ya watu juu ya roho mbaya, roho zao mbaya, mawazo mabaya, maneno mabaya, bamekuwa na roho mbaya, vitu vyao vyote vinakuwa vya mbaya, na ndio unaanza kutana magonjwa zinakuwa zibaya katika maisha yao. Mungu akusaidie wewe ambao umenifuata, akubariki, akutendee, ili kwamba Mungu aweze kuyasikia maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunashukuru kwa ndugu ametega masikio. Mubariki Yesu, mubadilishie maisha, ajiongee yako vya mzuri, ajiseme akiri mema juu ya maisha yake, atoke katika machafuko, aanze kuishi mapenzi yako, aishi kwa amani na watu wote, ili kwamba milango ya baraka ifunguke juu yake, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.